Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu unayenisikiliza. Nataka leo nikufundishe ndoto kama kadha wa kadha hapa ili tuweze kujua. Kuna ndoto ukiota kikombe, kuna ndoto ukiota kiatu, kuna ndoto ukiota kamba, kuna ndoto ukiota Biblia, kuna ndoto ukiota chupa ya chai, kuna ndoto unaweza kuota labda kiti, kuna ndoto unaweza kuota labda simu na vitu vingi na ukuta na vitu kama hivyo. Sasa nataka nikuelekeze kwa ufupi, maana haya maelekezo yatakupa uwezo wa kutambua, maana ndoto lazima tuihamishe kutoka rohoni tuiweke mwilini. Lile tukio tulitoe rohoni tuliweke mwilini, kwa sababu hayo matukio ni matukio ya kila siku na ya kawaida. Shetani yupo kwenye mfumo wa roho na Mungu ni roho na ni moto na ni uzima. Kwa hiyo basi maisha hayo ndiyo Mungu anayoyapenda. Ndio maana maandiko yanasemaje, tukienenda kwa mwili hatuwezi tukampendeza Mungu, maana Mungu wetu ni roho. Yohana sura ya 4 mstari wa 24. Lakini pia soma kile kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 8. Kwa hiyo mtu pekee anayeweza kumpendeza Mungu hapa duniani ni yule anayeweza kutembea kwa roho. Na kutembea kwa roho ni kutembea katika neno lake. Kutembea kwa roho ni kujinyima kila kitu cha dunia. Warumi 8, nimekwambia 8, anakwambia wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili bali mwaifuata roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na roho wa Kristo, huyo sio wake. Nataka nikukumbushe hili jambo na lielewe, lifahamu na utembee nalo siku zote za maisha yetu. Kumbuka, pasipo imani hauwezi ukampendeza Mungu. Soma Waebrania 11:6. Lakini 11:1 Waebrania anakuambia imani unakuwa na uhakika. Ndio maana imani lazima iwe na matendo na isiwe na shaka ndani yake. Imani ni maneno, imani ni matamko, imani inatokana kusikia neno la Kristo. Maneno haya kwenye Biblia unapoyachukua ukayaamini, ukaanza kuyatendea kazi, ukayafanya kwa matendo, yale yanageuka ni kitu halisia kinachoshikika na kinachoonekana. Ndio maana wanakuambia mwenye imani atakula mboga zote na asiye na imani atakula mboga moja. Kwa nini ufunuo huu? Ni kwa sababu ukiwa na imani utaweza kuyageuza haya maneno kwenye Biblia au yale unayopewa na Yesu kupitia mafunuo au maombi, ukayageuza yakawa uhalisia, au yale unayooteshwa ndotoni ukayageuza kuwa uhalisia. Unaweza kuota unaombea watu. Sasa ukianza kuwaombea ina manifest. Hivyo ndivyo kubadilisha roho kuwa tendo kwenye mwili, na hivyo ndivyo kubadilisha kitu kimwili kuwa kiroho. Yule mama alipotaka uponyaji, ukisoma kitabu cha Marko 5:25 akamwambiaje? Kwamba hakika nikigusa tu pindo la Yesu Kristo, napata uponyaji. Aliamini. Alipoamini tu kwa kusema hilo neno lilikuwa halijaleta matokeo, ila alipoenda akafanya kile kitendo, moja kwa moja akapata matokeo. Na wewe unaweza kusema hakika nikigusa hii Biblia nikaibusu mara tatu, maana nambusu Yesu Kristo mwenyewe, hakika huu ugonjwa unaondoka. Na unaenda unaishika, unaibusu, alafu unaamini hapo hapo. Sasa wengi tunapotaka kwenye neno tunaweza tuongee, lakini tunapofanya kile kitendo tunaanza kujiuliza, hivi kweli imekuwa hivi kweli? Tunaanza sasa kusikiliza mwili. Ili upokee muujiza hapa duniani, usiusikilize mwili unasemaje. Mwili unaweza kuwa na magonjwa, mwili unaweza kuwa na mateso, mwili unaweza kuwa na maumivu, mwili unaweza kuwa na changamoto, mwili unaweza kuona kama haufai, lakini unashangaa unapata matokeo, kwa sababu siku zote tunapoenenda kimwili hatuwezi tukampendeza Mungu na kutimiza haja za roho. Ndio maana wengi miujiza hatupati, kwa sababu tunaenenda kimwili. Tunapoona jitu liko kimwili, maadui wanakuja kimwili, giza linakuja kimwili, matokeo ya umaskini hapo kimwili, labda matokeo ya magonjwa hapo kimwili, Hapo ndipo wengi tunakata tamaa na hatujui kuwa hiyo ni ajenda ya shetani ili tutengenezee vitu vinavyoonekana ili vitukatishe tamaa. Lakini Mungu anaye asiyeonekana muda mwingine kwa macho ana nguvu, maana yeye mwenyewe alituambia kwamba vile vitu unavyoviona vimeonekana vimetokana na vitu visivyoonekana. Kwa hiyo kumbe kitu kisichoonekana kina nguvu zaidi ya kitu kinachoonekana, kwa sababu chochote unachokiona kinatokea au tunaishi haya maisha duniani, tulishaishi kwenye ulimwengu wa roho na roho zetu zilishaishi. Ndio maana kipindi kile Yesu mwaka wa kwanza anakuja kuchinjwa hapa duniani na kukubali kufa kwa ajili yetu, lakini alichinjwa, kondoo yule alichinjwa kabla ya misingi kuwepo, kabla ya kuumba dunia. Bwana Yesu kitendo hicho alikuwa ameshakipata. Kwa hiyo alikuja kuthibitisha hata kwa kizazi hichi na sisi tupate wokovu, lakini wokovu ulishatokea enzi hizo. Tunapoanza kumjua Mungu aliye roho mwenye nguvu na mamlaka, tunaweza kutembea kwa ushindi na uhakika, tukaacha kuogopa kwa kuona matatizo ya kimwili na tukashindwa kujua Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu, ni moto ulao, ni uhai. Mungu wetu ni nuru sehemu yenye giza. Una giza kwenye biashara, una giza kwenye kazi, ni mtu ambaye una giza kwenye maisha yako, ni mgonjwa. Natamka nuru sasa hivi na umeshapokea muujiza. Je, ni mtu ambaye macho hayaoni, ni kipofu? Natamka uponyaji sasa hivi, macho funguka, yameshafunguka sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo. Natamka, yawezekana ni kilewe, ni kiwete au ni mlemavu, huwezi ukatembea. Amka sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo. Umeshapata uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Je, ni mtu ambaye yawezekana ni mtu mwenye tatizo na una maiti hapo amekaa hapo na unashangaa ufanyeje? Ni mtoto yuko hapo unashangaa amekufia mikononi, au ni ndugu yako unataka afufuke. Natamka, nasema njoo sasa hivi, nafsi njoo ya huyo mtu fulani, njoo wewe, njoo kijana, njoo kijana, amka, binti amka, babu amka, bibi amka, njoo katika jina la Yesu Kristo. Ameshaamka maiti huyo. Maisha yako, anza kuchukua hatua. Unapokuwa na imani yenye shaka, unakuwa ni kama makapi yanayopeperushwa na upepo. Mtu huyo asitegemee kupata chochote kwa Mungu, maana mtu mwenye nia mbili na mtu mwenye moyo wa kusitasita hampendezi Mungu. Soma kile kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka ule wa 12. Lakini pia soma kile kitabu cha Yesu Kristo cha Yohana sura ile ya 14 mstari wa 12, akasema yeyote atakayeniamini hizi kazi nizifanyazo na yeye atafanya kubwa zaidi ya hizi, maana mimi naenda kwa Baba. Ulishawahi kujiuliza unaweza kutenda zaidi ya miujiza ya Bwana wetu Yesu Kristo? Kwa nini unajiona mnyonge na unaona haiwezekani? Mimi nataka nikwambie hii inawezekana na zaidi ya kuwezekana. Ukianza leo kujiamini, kuamini nguvu iliyoko ndani yako ni zaidi ya nguvu ya dunia hii. Ukianza kuamini nguvu yako ulionayo ambayo ni Roho Mtakatifu, hana nguvu, yani hawezi kulinganishwa na mawazo yako yoyote. Mungu hachunguziki. Kama aligawanyisha bahari ya Shamu, kama aliweza kumtumia Joshua akasimamisha jua na mwezi likasimama, akapigana mpaka akashinda. Kama aliweza kumtumia Musa akaupiga mwamba ukatoa maji. Kama alivyoweza kumtumia Ezekiel akaitabiria mifupa ikaanza kunyanyuka. Kama aliweza kumtumia Elisha huyo huyo watu walipomcheka, oh cheki mzee mwenye kipara, hapo hapo akaita dubu akaja wakawatafuna vijana zaidi ya 42. Kama alivyoweza kushusha moto kutoka juu ukateketeza manabii sadaka na manabii wa bahari zaidi ya 450 ikauawa na Elia. Kama aliweza kuita moto mbinguni ukashuka ukawala wale 50 maakida karibu 150 waliokuwa wanataka kumwangamiza. Kama nguvu ya Mungu ilishuka kwa Elisha, wale maadui waliokuwa wengi kupita kawaida wote wakapigwa upofu, wakashindwa kuona na wakatembea wakiwa vipofu hadi akawateka nyara. Wewe unashindwa nini? Angalia mapigo aliyoyafanya Bwana Yesu Kristo pale kipindi kile anawakomboa wana wa Israeli. Maana Yesu ndo mkombozi. Tunaona Yesu Kristo ndo Yehova mwenyewe mkombozi.
Kipindi kile alikuwa bado kwenye mfumo wa hilo, alikuwa hajafunuliwa kama Yesu Kristo kwenye Agano Jipya. Ndio maana tunaona hata wakina Musa waliambiwa masuala ya kuchinja mwana kondoo. Tunaona kipindi kile cha Ibrahimu, tunaona baadaye Isaac wanachinja mwana kondoo. Yesu alishachinjwa toka misingi hiyo. Kwa hiyo amekuja kudhihirika tu hapa ili kukomboa na ulimwengu wa sasa. Lakini mwanadamu, unawaza nini juu ya Mungu? Unahisi haiwezekani ugonjwa huo kuondoka? Unahisi haiwezekani madeni hayo kuondoka? Unahisi haiwezekani hiyo ndoa yako kutengenezwa? Unahisi haiwezekani? Usiende kwa waganga, usiende kwa wachawi wa dunia hii. Usiogope wachawi na waganga, maana Mungu wetu ni zaidi ya wachawi. Yeye ni mchawi wa wachawi. Kumbuka kipindi kile nyoka wa Musa alipoonekana tu, nyoka wote wa wachawi na waganga walitafunwa wakamezwa na nyoka wa Mungu. Nyoka wa shaba anatengenezwa porini, kila anayemwangalia anapata uponyaji. Tuangalie watu kama wakina Petro, tuangalie watu wakina Paulo, wanawekwa gerezani, malaika anakuja anafungua vifungo, anawatoa gerezani, wanaondoka. Chukulia hicho kitu, angalia Daniel akiwa kwenye tundu la simba. Ni nini kilichotokea mpaka simba wasiweze kumaliza? Angalia Daudi alivyomuua Goliath kwa jiwe tu dogo, jiwe moja tu. Lakini angalia wakina Meshaki, Abednego na Shadrach kwenye tanuru la moto. Tunaona mtu wa nne ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe akashuka na utukufu mwingi akawafunika hata dhara la moto alikuwatokea. Tumwone Nebukadreza aliyebadilishwa moyo, akatolewa moyo ule wa mwanadamu akapewa moyo wa mnyama, na akaenda kurushwa porini, akaanza kula majani kama ng'ombe zaidi ya miaka 7. Tumwangalie Yusufu ambaye aliweza kuiokoa kwa maarifa ya kimungu, akamwokoa Farao, na Farao akawa chakula tele kwa miaka 7 kwa sababu ya hekima ya Mungu. Tuangalie hekima ambayo Mungu ameitumia miaka nenda rudi. Tuone mwezi unavyokuwa, tuone nyota zinavyokuwa, tuone dunia inavyokuwa, tuone kila kitu kinachoshuka chini kisiporudi juu. Tuone jinsi majira yanavyobadilika. Tuone mambo makuu ambayo Mungu tunayemwabudu, yeye ndo Mungu anamiliki yote. Huyo mchawi hana nguvu hata kidogo. Huyo mganga hana nguvu hata kidogo. Huyo mshirikina hana nguvu kidogo. Mungu wetu hata wale wanamwabudu, miungu yote inaabudu na kusujudu. Miungu yote inaomba rehema kwa Mungu huyo ili sije ikaangamizwa na kutolewa. Kwa hiyo kila yeyote anayepambana na maisha yako kuanzia sasa, jua anapambana na Mungu huyo huyo ambaye makubwa yake hayawezi yakaelekezwa yote. Tumwangalie wakina Kora alipompinga Musa, tunaona ardhi inafunua kinywa inameza. Tuangalie yule joka aliyekuwa anakimbiza mwanamke ili amezwe na maji kama mto, shetani anatoa na uongo wake na mazingaombwe. Lakini tunaona ardhi inafunua kinywa inameza ile. Tunaona vita inayotokea mbinguni, shetani na malaika zake wanateketezwa tu na malaika mmoja tu, Mikaeli na malaika zake. Hapo Mungu hajasema chochote. Hapo maselafi, makerubi, nguvu ya Mungu haina mwisho. Mungu ana jeshi kubwa. Mungu ni mkuu sana. Kinachotuathiri sisi ni hofu zetu tu. Kinachotuua sisi ni hofu zetu na kutomwamini huyo Mungu mkuu sana. Tuko kuwa na mashaka kwa sababu tunataka twende kimwili na wakati hatutaki kwenda rohoni. Ndio maana shetani anadanganya kwa kutuletea vitu vya mwilini ili tuwe na hofu kama wanadamu, lakini tunashindwa kujua Mungu wetu aliye roho, aliyeumba kila kitu, anaweza kujimanifest na kutokea hata kimwili na kufanya mambo makubwa kupita kawaida. Mungu wetu ni Mungu mkuu sana. Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu. Niko ambaye niko ndo jina lake, Yawe ndo jina lake, Eligibo ndo jina lake, Mfalme wa falme ndo jina lake, Mungu wa miungu ndo jina lake, Yesu Kristo ndo jina lake, Roho Mtakatifu ndo jina lake, Baba Mtakatifu mwenye nguvu ndo jina lake, mwenye uhai milele na milele ndo jina lake, aliye Mungu wa miungu yote ndo jina lake. Kwa nini unaogopa na wakati yeye ni Mungu wa miungu? Kwa nini unaogopa na wakati yeye alikuumba kwa sura na kwa mfano wake? Kwa nini unaogopa na wakati yeye ni mfalme na yeye kila goti linapigwa? Soma kitabu cha Wafilipi 2:10.
Anakuambia kila goti litapigwa na linapigwa kwa vitu vyote vya mbinguni, duniani na chini ya dunia, kwa jina la Yesu Kristo, na kila kinywa chochote kinakiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Kama hayo yote unayajua, kwa nini leo magonjwa yaondoke kwenye maisha yako? Kwa nini leo bado ni mlemavu na unatembea, hautumii ile nguvu iliyo ndani yako kutamka na kutabiri mema juu yako? Kwa nini unajitabiria mabaya wakati Yesu mwenyewe amesha kuambia kabisa kwenye Mithali 10:18 mpaka 20, kifo na uzima huwa katika ulimi, kwa sababu ameshaumba kila kitu na utukufu ameshakupa. Yesu kipindi kile anataka kuondoka, kitu cha ajabu sana kilinishangaza. Akasema hivi, utukufu wote nilionao nimewapa nyie. Hebu angalia, amekupa utukufu na anakuambiaje? Wewe ukiwa katika yeye, wewe ni hai, wewe ni mzima, una nguvu, unaogopa nini? Au hujampokea Kristo? Wewe si umepokea, umeokoka. Na wengine pia tunanena kwa lugha na tuna Roho Mtakatifu, lakini hatusaidii. Yaani tunajifanya kumbeba, haturuhusu atubebe. Hatumjui. Vitu vya kiroho, watu wanaokula mema yake ni wale wenye ufahamu na maarifa yake. Maandiko yanasema watu wanaangamizwa na shetani kwa kukosa maarifa. Na kwa sababu umeyakataa maarifa ya Mungu, atakukataa usiwe kuhani wake. Unapozidi kumfahamu Mungu zaidi, atakupenda. Ndio maana maandiko yanasema, na wapenda wanipendao na wananitafutao kwa bidii wataniona. Lakini ukisoma Yeremia 33:3 anakuambia, niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Lakini pia Mathayo 7:7 anakuambia, omba utapata, tafuta utaona, bisha utafunguliwa. Ni mara ngapi umemtafuta Mungu? Ni mara ngapi unamtafuta Mungu? Unaomba kwa Mungu? Wengi wapo kwenye makanisa lakini wanaomba majoka, wanahisi ni Mungu, kumbe ni uongo. Wengi wapo wanahisi wanamtafuta Mungu, kumbe hawamtafuti Mungu, wanatafuta vitu au vitu vya Mungu, ila hawamtafuti Mungu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Zaburi 105 mstari wa 4 anakuambia, mtafuteni Mungu na nguvu zake, na mtafuteni yeye uso wake siku zote. Uso wa Mungu utafute, na uso wake upo kwenye neno lake. Anapokupa neno lake, ina maana anaweza kukupa pia mafunuo. Mafunuo anaweza kuongea na wewe kwa njia ya ndoto, maono, sauti, au kwa ajili ya akili yako kuongea nayo, au ishara mbalimbali akaongea na wewe. Mungu ni Mungu ambaye tunatakiwa tusome vizuri kumjua. Wengi tunamtafuta Mungu kama hirizi, wengi tunamtafuta Mungu kwa sababu ya matatizo, tunataka atuponye, lakini hatumtaki yeye. Sasa ukiwa naye yeye, una uponyaji, una uzima, una afya. Usikimbilie makanisa na makanisa kwa sababu ya miujiza. Mtafute Yesu ukae naye ndani, na yeye atakuangaza, na hiyo miujiza unayoitafuta utaanza kuipata mwenyewe. Sisemi usiende kanisani, usiombe, usifanyeje, hapana, ila rudi kwenye misingi ya kupiga goti na kumsihi Mungu umjue zaidi. Rudi kwenye misingi ya kumwambia Mungu, nataka mapenzi yako yatimie. Rudi kwenye misingi, piga goti, sema Mungu, mimi nakutaka wewe, nataka nitembee na wewe, nataka uwe rafiki yangu, nataka nikujue zaidi, nataka upendo wako niuone kwenye maisha yangu, nataka nikupende. Alafu unaanza kufanya vitu vinavyompendeza kwa kuwa mwaminifu, kuwa msafi, kujali neno lake, kujali mambo yake yote ya Mungu, kuwa mwaminifu na kujilinda mawazo yako yasiwe mabaya, na ukawa usiwe mtu wa kukata tamaa, usiwe mtu wa kuogopa, usiwe mtu wa kuhofia, uwe ni mtu ambaye ni hodari. Ndio maana Joshua akaambiwa kwenye Joshua 1:1 mpaka 9, akaambia Joshua, uwe hodari tu na moyo wa ushujaa, yashike maneno haya ya Torati, uyatende kama yalivyo yote, alafu ndipo kila zitakapokanyaga nyayo zako utamiliki, utawarithisha watu hawa kwenye hizo nchi zote utakazoziendea. Sasa kumbuka vita ile, kwa mfano ile ilikuwa inapigana kipindi kile ya Joshua, ilikuwa ni vita kubwa sana na walikuwa wanapambana kwa mapanga. Lakini sasa hivi wewe ni mambo ya kiroho, lakini bado ni mzembe hata kuomba. Uko mwenyewe tu nyumbani, unashindwa kumtafuta Mungu kuomba. Na wakati kipindi kile watu walikuwa wanatoka wanaingia kwenye vita na kuanza kupigana kwa mapanga. Lakini sasa hivi tunaenda rohoni, lakini bado rohoni ni mzembe na bado rohoni unashindwa. Usikubali.
Shtuka, simama na Mungu na neno lake, alafu utembee na imani isiyo na mashaka. Tembea na imani yenye matendo, tembea na upendo, mpende Mungu, alafu utaona mambo yatakayotokea. Mwambie Yesu Kristo, kipenzi cha maisha yangu nakupenda. Mwambie baba yangu kipenzi nakupenda. Mwambie rafiki yangu Roho Mtakatifu nakupenda. Unapoamka asubuhi, piga magoti, msujudie Yesu Kristo mara tatu. Mbusu miguu yake mara tatu. Pangusa hata miguu yake kwa nywele zako hizo, rafiki yangu. Hizo nywele na maana siku kifa zote zitaoza, zitakuwa matope. Lakini pia mpigie makofi ya juu mara tatu kila siku ya Mungu, asubuhi, mchana na jioni. Mwambie nakupenda Mungu wangu. Mariamu aliyekuwa na pepo saba, aliyekuwa mzinzi na mwenye dhambi, alimwendea Yesu anamlilia miguuni, akamtolea machozi. Mafarisayo wakaanza kusema, oh, huyu mwenye dhambi, mwenye dhambi anafanyaje? Huyu anamjua kweli? Lakini baadaye yule alisamehewa hayo mapepo saba yakamtoka. Na baadaye cha kushangaza, huyo Mariamu ni nini kilichotokea? Akasamehewa na akawa mtumishi wa Yesu Kristo. Na bila kujali ni dhambi ngapi umetenda, unapomlilia Yesu ukarudi kwenye miguu yake, na kupa uhakika utasamehewa dhambi zako zote na utamtumikia na utauona ufalme wa Mungu. Usijione wewe ni kitu cha thamani mbele ya Mungu. Jifanye matope takataka. Maana mwanadamu ni kama udongo. Leo upo, kesho utanyauka, kesho utapukutika kama majani ya kiangazi. Watu hawa ndio Mungu alisema atawapenda na atawaangalia. Soma kitabu cha Isaya 66 mstari wa 2. Anasemaje? Wa kwanza wawe ni wanyonge. Mnyonge Mungu anamwangalia. Wa pili awe anatetemeka anaposikiliza sauti ya Mungu. Wa tatu awe na moyo uliopondeka na kuvunjika. Mungu anahitaji watu wanyenyekevu. Kumbuka, Mungu anawachukia watu wenye kiburi, anawainua watu wanyenyekevu. Yesu alikuwa mnyenyekevu kuliko wote hadi akakubali mauti, na wakati alikuwa ni Mungu halisi. Yesu alikubali akawa mpole. Musa alikuwa mpole na mnyenyekevu, ndio maana wakasema hakuna nabii aliyewahi kutokea hapa duniani ambaye atafanya kama Musa alivyofanya. Na wewe ni lini utaanza kuwa mnyenyekevu? Ni mtu unapenda ugomvi, hasira, ni mtu unapenda laana, zinaa, ni mtu ambaye unapenda vitu vya dunia, ni mtu ambaye umepewa fursa ya kumtumikia Mungu, lakini matumbo yako ndo yametangulia mbele. Unapenda rushwa, unapenda laana, unapenda kuwaibia waumini wako, unapenda kufanya utapeli. Oyamaseka ya rabari hori ya raba. Angalia Mungu asikuhukumu mwanadamu, mwanadamu, mwanadamu. Ni lini utaacha huo uovu? Mungu alisema toeni bure, lakini leo umeweka hela ili watu walipe fedha wakuone. Wewe ni nani? Wewe ni mwanadamu gani? Oyamaseka ya rabare hori ya raba. Watumishi, msiporudi kwenye misingi yake Mungu, mtaangamizwa siku ya mwisho. Na wewe muumini, usipomrudia Mungu utadanganywa na mwisho wa mwisho utaenda jehanamu ya moto. Mungu akubariki, akupe hekima na maarifa na ufahamu, utembee na Roho Mtakatifu wa kweli, uweze kukufunulia ile kweli na uweze kushinda na zaidi ya kushinda. Nawapenda. Bwana wetu Yesu Kristo anawapenda. Baba yetu kipenzi anakupenda. Rafiki yetu Roho Mtakatifu aliye msaada wa kweli anakupenda. Nawapenda pia kwa jina la Yesu.